Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo.
Yep.
Baba Levo bwana, kasikia interview yote ya Harmonize.
Ya, akaisikiliza naye Harmonize akamuuliza swali kwamba kuna wasanii wakubwa sana umeweza kuikosoa albamu yako. Akauliza wasanii wakubwa kama wapi? Akasema Baba Levo. Baba Levo ni msanii mkubwa. Umetumwa nini? Kwa hiyo kile kitendo kile Baba Levo naye amekisikia baada ya mshikaji kusema kwamba alafu anamwambia kwamba usaibishe wasanii wakubwa wewe. Umetumwa nini? Kwa hiyo maana yake Mwamba na hamuelewi Baba Levo kama ni msanii mkubwa. Anamchukua kama ni msanii mdogo sana wa kawaida sana. Licha kuwa alikosoa albamu na kusema kwamba albamu ni mbovu si nini nini, lakini anasema kwamba sasa huyu naye anaongea nini, hana ukubwa wote.
Na Harmonize anamzidi Baba Levo kubwa,
Ya sana sana. Sasa Baba Levo bado anajivuta. Baba Levo upepo kwa kitambo, lakini bado anajivuta tu yani ana jina la sasa hivi kidogo ndio jina lizidi kukua zaidi kwa sababu ameshakuwa chawa ama la nini, ana vipengele vingi ambavyo vinampush kwenda mbali zaidi.
japokuwa akaanza muziki kitambo.
Ile kuwa karibu na Mondi amejikuta anapata matunda ambayo ni mazuri zaidi. Anazidi kupanda juu zaidi.
Baba Levo bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kupost hapa picha ya huyu jamaa akiwa macho mekundu sana. Alafu akaja akasema hapa juu kuna bango, Baba Levo sio msanii mkubwa, umetumwa.
Maneno ya Harmonize. Inaongea ni Baba Levo. Kwa hiyo nani Harmonize sio msanii mkubwa, umetumwa nini? Haya bana.
Alafu jamaa akaja akasema mwambieni kila ndage sipendi anitajitaje kwenye interview zake.
Yeye hajakutaja, yeye kaletewa na mwandishi wa habari kwamba kuna wasanii walikuwa wanakosoa albamu yako, wasanii wakubwa walikuwa wanakosoa albamu yako, akasema kama nani mkubwa, akaambiwa kwamba Baba Levo. Baba Levo ni msanii mkubwa. Akasema ya ni mkubwa, umetumwa nini?
Lakini Baba Levo na Harmonize naye anamtajaga kwenye interview zake mwenzake.
Anayemtaja mwenzie Baba Levo. Yaani unajua sio kwamba, yaani unajua wote hawa ni mwandishi wa habari anamuuliza albamu ya Harmonize unaongeleaje? Alafu Baba Levo anafunguka. Na hapa kaulizwa wasanii wakubwa kama nani? Harmonize, Baba Levo. Baba Levo ni msanii mkubwa. Kwa hiyo
Ingekuwa mtu anafika anaanza kuongea moja kwa moja.
kwamba ili unafika au umeita pesa unaanza kuongelea Harmonize bana sasa hivi kaishiwa au Baba Levo sasa hivi yuko hivi na hivi. Hapa sio kama unamuongelea mtu fulani bila reason, lakini ukuta mwandishi wa habari kauliza swali, sasa kwenye kuuliza swali jina lako linaingia kati, anaanza kukuongelea.
Kosa kwamba na mbona wewe ukimtaja kwenye interview zako akitulia na yeye kwamba na mbona wewe unamtajaga kwenye interview zako ukitulia na yeye atatulia.
Kwa hiyo acha kuona mtaja taja. Sio kila siku namtaja, unamtaja, unamtaja. Na kwa ukitulia Baba Levo, ukitulia kumtaja naye pia ataacha kuwa anakutaja.
Yasa kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, wakati yeye anapata riziki kwa kumtaja Konde. Mwingi asa kwamba wewe choko tu. Mwingi asa kwamba sasa si ni kweli, kwani wewe una ukubwa gani? Baba Levo una ukubwa gani wewe? Kwa sababu kwamba kwanza hajakutaja, katajiwa. Una ukubwa gani wewe zaidi ya kutuumiza masikio na tikitaka zako? Kwa sababu kwamba tuna kutegemea Bilevo. Anasema wendo kamjibu, sisi hatuna muda na wavuta bangi.
Kwa hiyo anataka afanye, akajibu, akamtetee Mondi, akamjibu, akawajibia wakina Sallam SK, wakina Mkubwa Fella walisema hivi, wakasema vile, wakasema kile. Kwa Harmonize kafunguka yote, wakina huu ni wakati sahihi sasa akina Baba Levo kuanza kumtetea na kuongea. Kina H Baba naona kama vile anaanza kuunga mkono vitu vingi sana. Mimi niwaambia, mimi nishakaambia wale watu wako hivi na hivi. Nishakaambia. Yaani H Baba kapata pointi.
Inawezekana Harmonize ashaga msimulia Mwijaku hii simulizi yote eti. Kwa sababu Mwijaku ndo anakumbuka kipindi ile wanyonyaji.
Shampata scenario tu za juu juu, vitu kama vile kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi, mkataba ulikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo anasema kwamba hawakumbe wanyonyaji hao. Kwa hiyo unachukua asilimia 40 kwenye 60, ya nikienda kupiga show ya milioni 20 nimeingiza, nikija kuwaletea mzigo mimi napewa za kwangu hizo ambazo ni asilimia 40 tu, yani kwenye hiyo hela. Kwa hiyo zile zingine zote wanachukua wao. Sema, wewe Kwa maana kwa chukua hela ndogo hivyo, sema ya. Kwa hiyo nachukua milioni 20, anachukua milioni 12, mimi nabaki zangu 8, maisha yanaenda. Pole sana. Kwa hiyo ndio maana kanaita unyonyaji au unyonyaji. Lakini hizo ni mambo swala mikataba, ukipindi unapewa makaratasi usaini na ukaelekezwa. Hii asilimia 40 inakuwa na maana ya kwamba endapo wewe utapata shilingi 1000. Kwa hiyo wewe kwenye shilingi 1000 tutakupa 400, alafu sisi tunachukua 600. Umeshanipata? Sema okay, kwa nyie yani ni nini?
Upo tayari?
Yani mkataba ndio unavyosema. Kwa hiyo kama uko tayari fresh, lakini ndio maana sema Samuel anasema kwamba huwa tunawapa mikataba mpaka wanaenda nazo nyumbani, wakaangalia wakaonyesha kama ni watu ambao kuna mtu ambaye kidogo ni mjuaji labda mambo ya sheria anajua.
Na kwa sababu Zuchu nasikia alitaka kumaliza pale pale
Yeye akamwambia hatuwezi, peleka nyumbani, kama kuna mtu ambaye anajua mambo ya sheria akasome mkataba, mkisha confirm mkarizia, basi mnarudi. Sisi hatusainishi mtu kwamba kwa lazima shika kalamu saini mtu kaambia. Kwa hiyo mwenyewe unasaini kwa kutaka mwenyewe kutoka baada ya kusoma mkataba umetafuta washikaji ambao ni uelewa, mwanangu, kuna mshikaji wangu yuko UD pale anasoma, mwanangu ngoja nikamcheck, mwanangu ana sheria, mwanangu mkataba kwa hivi nimesema, mwanangu uko fresh tu, mwanangu kasaini. Unakuja na saini, nimeconfirm, nimeridhia, mimi naomba ni saini. Hivyo haulazimishi ushike bastola kwamba saini hapa, vitu kama vile mambo ya mikataba sio ya kuingilia sana. Mambo ya nini nini, si mara yani hayo ni ya upande wenu. Sisi tunachotaka tu kujua mbaki salama, muendelee kufanya kazi na majungu yaishe. Hicho tu ndio kinatakiwa.
Umengesa kwamba anasemaje? Kwamba mbona huyu amepaniki sana? Kwa sababu kwamba kwani si ni ukweli wewe una usanii gani bwana? Kwa sababu kwamba Harmonize anahangaika sana maskini kiki. Kwa sababu kwamba utatajwa ukiwa na nini? Kwamba kwamba utatajwa ukiwa na nini na pua hii? Huyo jamaa hana muda wa kijinga, hana muda na jinga kama wewe. Anasema unajitesa tu bure.
Okay. Uweze ukashindana naye. Ndio maana amepuzia hata swali lako baada ya kuulizwa hivyo. Akasema tuende maswali mengine. Yaani swali unaweza swali la Baba Levo mimi. Tuende na maswali mengine.
Kwa sababu anajua yule ni chawa.
Mtumwa ni? Kwa mtumwa ni?
Afa anapoonekana ampendi eh?
Baba Levo. Baba Levo na nani Harmonize kumpenda Baba Levo.
Anasema
Hakuna mtu ambaye anaweza kumpenda mtu ambaye anakuongea vibaya. Yaani uwe proud na mtu fulani, Baba Levo kwa kweli mtu ambaye anakuongea vibaya au Diamond ampende Mwijaku au ampende H Baba wanavyomuongea vibaya, huyo ni hana hela na feki yule. Kwa hiyo kumpenda mtu automatically ambaye anakupenda anakuongea vibaya, lazima kidogo utakuwa unaonyesha nawe kunja hivi, anasema kwa hiyo jamaa anachukulia poa, sio? Okay, hamna neno.
au Kaji Marokole.
Kana ni Juma Lokole anapendwa kina Harmonize ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa sababu wewe tabia yako kwa unamuongea mtu bila kosa ndo anakukunjia pia.